Kukimbia halikuwa jambo sahihi, kwa sababu matatizo au changamoto hazikimbiwi. Kukimbia changamoto ni ishara ya udhaifu. Lakini pia ni ishara ya woga, lakini pia ni ishara ya kutokujiamini. Siku zote njia sahihi ya kukabiliana na matatizo ni kukabiliana nayo, na hii ndiyo sababu sisi tuliamua kukabiliana na ugonjwa wa korona huku tukiwa tumemtanguliza Mwenyezi Mungu, na kwa kufanya hivyo tumeweza mpaka sasa hivi kutatua kwa kiasi kikubwa, sio tu kufanikiwa kushindwa ugonjwa huo, lakini pia kupunguza athari zake zikiwemo athari za kiuchumi. Kama mnavyofahamu, Benki ya Dunia pamoja na Shirika la Fedha Duniani yamebashiri kwamba asilimia 60 ya nchi za Afrika zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara zitashuhudia ukuaji hasi, yani negative, wa uchumi mwaka 2020. Hata hivyo, sisi Tanzania, kutokana na hatua tulizochukua, uchumi wetu hautakuwa kwa negative. Utaendelea kukua vizuri angalau kwa asilimia 5.5 au zaidi. Zaidi ya hapo, tumeweza kulinda ajira za wananchi wetu na tuna uhakika wa usalama wa chakula, na pia tumeweza kuendelea na utekelezaji wa miradi yetu mikubwa. Na hii inadhihirisha kuwa maamuzi yetu yalikuwa sahihi na maamuzi ya bunge hili kuendelea na vikao nayo yalikuwa sahihi sana. Hongereni sana Spika, hongereni sana waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa mara nyingine, ndugu zangu, kurudia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuliepusha taifa letu dhidi ya ugonjwa wa korona, na nawashukuru pia viongozi wa dini, na bahati nzuri nimewaona hapa maaskofu, wachungaji, mufti wa Tanzania, wa madhehebu yote kwa kuitikia wito wa serikali wa kufanya maombi maalum ya kumwomba Mwenyezi Mungu kutuepusha na janga la korona.